Jumamosi hii kule Addis Ababa, Ethiopia, itakuwa na tamasha kubwa kabisa ambalo linawakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny katika stage moja. Ni tamasha ambalo linaitwa Kofere Afrobeats Festival ambalo limeandaliwa na jamaa anaitwa Addis Foodie pamoja na Gofere Festival wenyewe. Diamond Platnumz na Ray Vanny, nilikuwekea story mchana wa Ijumaa hii kuhusiana na wao kwenda Addis Ababa, na tukawa tunasema je, kwa sababu hizi ndege zinaonekana kama zinafanana, ama ile ndege ambayo Ray Vanny amekwenda nayo na ile ambayo amekwenda nayo Diamond kama ile ile, lakini hawakuonekana kuwa pamoja kwenye hiyo ndege. So huko Addis Ababa Ijumaa, kama kawaida, unajua matamasha makubwa kama haya lazima kuwe kuna soundcheck, mwende pale mpashe na nini. Wamekwenda pamoja Ray Vanny pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hapa ni video ambazo ameziweka manager Salam SK katika Insta story. Hebu sikiliza alivyokuwa anamtambulisha mmoja mmoja, wakiwemo madansa wa Diamond pia watakaokuwepo katika tamasha hilo.
We're live on the soundcheck right now. What's up, Moses? Yobo. Yeah. Majuni. Majuni Sukari. Vasli. Domi Utamu. The legendary himself. Wapa watoto wadogo. Chui, chui, chui. Nipe moja.
Don Mendes, you shining, bro.
It's going down tomorrow in Tokyo. We in here, you already know.
Tusubirie sasa Jumamosi hii Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny wakiwa pamoja katika stage. Of course kila mmoja atakuwa na set yake kama msanii ambaye anajitegemea, kwa sababu kila mmoja ana nyimbo zake nyingi tu, lakini bila shaka kwa zile collab ambazo wamewahi kuzifanya hasa hasa kwenye Tetema ni lazima watapanda pamoja. Sasa hiyo moment ndio inayosubiriwa kwa mkubwa sana, kwa sababu kwa kipindi kirefu mno sasa hivi machoni sisi ambao tunaangalia kwa nje hatujaona pamoja Ray Vanny na Diamond Platnumz, achilia mbali kutumbuiza, hata ile tu pamoja wamehang out pamoja, wako sehemu zile, unaona ni kitu ambacho hatujakiona kwa kipindi kirefu, hasa hasa kwa sasa ambapo Ray Vanny anaelezea kwamba yuko katika mchakato wa kuondoka WCB, tayari akishaondoa ile signed under WCB label katika bio yake ya Instagram. Kwa hiyo kila dalili zinaonyesha kwamba Ray Vanny anaelekea kuwa msanii anayejitegemea, atakuwa next level music yake na maisha yake yataendelea kama kawaida, lakini inaonekana kwamba bado vibe ipo. Unaona hata jinsi ambavyo Sallam alivyomuita Ray Vanny na Ray Vanny alivyo respond kwa Sallam. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.